Tumerejea hapa kama vile ambavyo tumesema awali kwamba tunarejea na Pastor Caesar akiwa na suti za hatari sana. Sasa mbona unamwangalia kuanzia chini mpaka juu bwana? Mambo ya Grace Designer. Unaiangalia
Sam, inabidi uje Grace upate vitu kama hivi.
Okay.
hii suti, unaona Sam inafanana na nani? Kiongozi gani? Ukiangalia hivi.
Mimi si kiongozi.
Ya mwenyewe?
Yeye mwenyewe kiongozi.
Kwa hiyo okay, sawa, nishaelewa. Basi sawa. Pastor, twende kwenye neno. Leo na kiu tu ya kusikia neno toka jana.
Yeah. Yeah. Kwa kweli.
Na kiu hiyo.
Kwa kweli imebidi. Na hasa kwenye hizi message za kufa mdomo wazi.
Eh,
Inabidi usisikilize neno.
Kuna message za nini?
eh,
Za kufa mdomo wazi.
Nimesikia anasema tena.
eh.
Mimi sijui bwana umetoka nayo wapi haya mambo.
Mimi hata sielewi katoka nayo wapi. California kaitafuta ile picha ise. Naikumbuka.
Naitafuta hapo jana, naambia Mose anitumie ile.
Okay.
Na naambia Muhenga akifanya mazoezi.
Sawa.
Eh, eh,
Atakufa mdomo wazi.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa
Ndio.
amina.
ajili ya leo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu hatutakufa mdomo wazi, kwa sababu amesema tunaishi milele.
Amina. Amina. Amen.
Kwa hiyo ni kwa neema tu. Twende moja kwa moja leo kwenye maneno haya ya uzima, lakini kabla ya yote ni washukuru watazamaji
Ndio.
Ndio.
kwa kuwepo kwenye kioo na kusikiliza haya maneno ya uzima.
Ndio.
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 Lakini pia nishukuru hata kwa watumishi hao unasema wanaweza wakanyanyuka wakapiga goti kwa ajili ya Chomoza.
Mm.
Mimi binafsi ninazungumza mema mengi kuhusu Chomoza, na kama wapo wengine basi Mungu ahimidiwe.
Mm. Mm.
Na nishukuru viongozi wa nchi na viongozi wote wa Clouds Media Group kwa kuwezesha this platform to go.
Mm.
Kama walivyosema, it's not about Chomoza, sio kuhusu Chomoza, ni kuhusu yani mpango mkakati wa kwake yeye aliyeumba.
Mm.
Hivi sio vitu vya bahati mbaya, hivi ni vitu planned, vina follow suit tu kwa sababu vinabidi vitokee hivyo.
Mm. Mm.
Na zaidi sana nimshukuru mke wangu
Mm.
Amen. Amen.
kwa kunifanya hivi nilivyo na niwe na muonekano huu
Sawa. Ndio.
Mm.
na akili yake njema kabisa. Mungu amekubariki sana.
Amina.
Amina.
Yeah. Last week tulizungumza maneno ya uzima tu mazuri mengi na tukaongea, lakini tuliongea sana, tulisisitiza sana kuhusu chapa.
Mm.
Tukaongea kuhusu chapa, tukasema kuna chapa za mpinga Kristo 666 sio vitu gani, lakini hatukwenda detailed kwenye hizo, ila sisi tukasema hatupendi sana kuongea mambo ya mpinga, tunapenda tuongee kwa yeye yake yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tukaongea chapa za Kristo.
Mm.
Kwa hiyo tukasema kwamba zipo chapa ambazo sisi watoto wa Mungu tunapigwa, na kwamba hizo chapa tunapigwa kwa kupewa Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Anasema arabuni, yani ni arabuni ya Roho, yani ni seal ambayo ukipigwa ni guarantee.
Mm. Mm.
Umeshawahi kupewa guarantee?
Mm.
Mwambia Sam, tumekupa hii simu alafu tunakupa warranty ya milele.
Mm.
Kwa hiyo inapigwa seal. Wewe unapopigwa huu, unapopewa yule roho, maana yake umepewa seal ya milele kwamba wewe utaishi.
Mm.
Hakuna atakayekuhukumu, hakuna vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tuanzie hapo, tutokee hapo kwenye hizo chapa.
Sawa. Sawa.
Tuendelee tukuziona hizi chapa zinakuwaje, maana yake ni nini na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mm.
Chapa hizi, chapa hizi.
Ndio.
Paulo amezungumza kwenye Wagalatia 6.
Ndio. Wagalatia 6.
Wagalatia 6, Paulo amezungumza kuhusu hizi chapa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Chapa za Kristo.
Sawa.
Wagalatia 6 mstari wa 17. Hebu dijitali 6:17. Anasema maneno hayo.
Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Yeah. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu.
Hatari.
Translation nyingine inasema chapa zake Kristo.
Mm.
Umeniona? Kwenye Amplified nimeipenda, kwenye Amplified Bible English, Amplified inasema, anasema brand.
Mm.
Ile chapa ameiweka kwenye mabano, anasema brand.
Brand.
Nafikiri last week niliongelea nikasema unapoongelea chapa unaongelea brand.
Ndio.
Nikiongelea grace naongelea ile chapa ya grace. Ukiona chapa ya grace maana yake unaongea grace, ni brand.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Kristo na yenyewe ni brand.
Mm.
Lakini Waefeso 4 anasema Kristo ni cheo.
Mm.
Waefeso.
Waefeso 4 anasema Kristo ni cheo. Anasema wengine alifanya walimu, wengine wachungaji, wengine wanabii, wengine nini. Anasema, anaendelea mbele, anasema ili kuwakamilisha watakatifu,
Mm.
Sawa.
kuwawekea nyama pale walipopungua katika namna ya kufahamu kwao, ili wafikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo unapoongelea habari ya this brand, This Christship ni cheo.
Mm.
Ni cheo. Ni chapa. Lakini pia unapoongelea cheo kwa mfano, ushawahi kukutana na mtu tu mnaongea tu kawaida, ukasikia mtu anasema yuko Clouds huyu bwana. Yuko Clouds. Pale ana position gani? Ushawahi kusikia hayo maneno?
Yes.
Yuko ana position gani? Anasema pale ndio director of marketing na nini na nini. Okay. Position nzuri. Anaongelea cheo.
Cheo.
Anaongelea cheo, lakini amekiweka kwenye position.
Yes.
Kwa lugha nzuri ya ukiongea Kiingereza ndio inaleta maana position. Ukiongea Kiswahili unasema sehemu, inakuwa kama haileti maana. Lakini ukisema position inakuletea maana fulani. Kwa hiyo unapoongelea habari ya cheo unaongelea position. Kwa hiyo unapoongelea mtu ukasema huyu jamaa ni director of marketing, position yake ni director of marketing. Unapokwenda kwenye jeshi utakaposema huyu mtu ni captain. Maana yake unaongelea position ya captain. Brigadier unaongelea position ya brigadier.
Position.
That means that position ina privilege zake, ina nani zake. Nikiwa mimi captain, nikiwa natembea, nikikutana na brigadier, lazima nianze kupambanua position. What is the position between me na huyu brigadier? Position yangu mimi ni mdogo, yeye ni mkubwa. Then nafanya nini? Na act accordingly to the position. Na nyoka au na, si ndio?
Twiga sawa.
Kwa nini? Kwa sababu natambua zile position. Natambua kile cheo. Kwa hiyo Waefeso wanaposema kwamba sisi tufikie cheo, maana yake anataka tufike kwenye position.
Position.
Okay.
Position of Christ.
Now nimekuelewa.
Umeona?
Now nimekuelewa.
Anataka tufike kwenye position, mahala fulani, tukae
Position.
Level ya
level fulani. Yaani ukae hapo.
Ndio.
Ambapo ukisoma hiyo hiyo Waefeso, Waefeso 1 nafikiri, anasema alituokoa akatuketisha pamoja naye mbinguni katika ulimwengu wa roho.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kuketi. Ametuketisha wapi? Kwenye position.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Kwenye position. What is this position? Nataka tuongelee tu hii position ambayo hii position kadri tunavyoiongea ni cheo.
Ndio.
Na kadri tunavyoongea hichi cheo ni chapa. Kwa sababu huyu mtu anajulikana kwamba yeye ni brigadier kwa chapa za brigadier. Ni mtu yule yule. Suti yake inafanana na captain. Rangi na mshono na kila kitu. Lakini chapa. Huyu anaua sijui limekaje, sijui limefanyaje, limefanyaje. Huyu mwingine sijui ana vitu gani anafanya. Yaani akiangalia hivi anaziangalia chapa zake.
Chapa.
Hizi chapa hizi ni za luteni.
Hizo za brigedia.
Hizi ni za brigadier. Hizi za major general. Ni chapa.
Hizi za kopro.
Hizi za kopro kaka kaka, unaona? Hizo ni chapa. Kwa hiyo anataka tunapoongea position, tunapoongelea tunaongelea hizo chapa. Lakini mwisho wa siku chapa sisi tunazoziongelea ni chapa za Kristo.
Yes.
Ambayo ndiyo chapa ya juu kabisa katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Ndio maana wale mapepo walipokutana na Kristo walipiga kelele, kwa sababu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, hakuwa amevaa tofauti.
Okay.
Alivaa kanzu lake.
Amevaa kanzu yake kama kawaida, kama wale, kama alivyovaa Petro, wote wamevaa sawa.
Okay.
Lakini zile kanzu walivyokuwa zimezivaa, Yesu yeye alikuwa na chapa tofauti. Na wale mapepo wanaoweza kuangalia katika ulimwengu wa roho wanaziona chapa, wanaziona rank. Wakiangalia hivyo wanaona hii rank ni Christ.
Kwa hiyo inawezekana ukawa umevaa hivi, lakini mapepo yakaingia katika ulimwengu wa roho, wanajua huyu ni kuruta, huyu captain.
Wanajua level zote.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo wanapiga kelele, wanasema tuna nini nawe? Mbona umetufuata mapema? Tunajua kabisa wewe ni mwana wa Mungu. Kwani ameona ile Christship aliyovaa. Japokuwa wote wamevaa kanzu. Lakini yeye ameonekana ni tofauti katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Vile vyeo alivyo navyo.
Ndio, ndio.
Wote wamezaliwa na mwanadamu. Juzi ni last week nilikuwa nafundisha somo la mwanadamu Yesu.
Ndio.
Yesu ni mwanadamu kabisa 100%. Sawa, unaweza kusema Yesu ni Mungu, sawa, lakini Yesu ni mwanadamu 100%. Alizaliwa, alikula, alisikia maumivu, alilia, alivalishwa nepi, kila kitu, ni mwanadamu. Sawa. Lakini ukisoma, tuanzie pale vile, tuendelee. Ufunuo 12.
Ufunuo. Mzee digitali leo ipo.
Ufunuo 12.
Upate shida leo. Upate shida mchungaji.
Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 5 nafikiri. Hebu soma.
Sawa.
Leo tuko vizuri.
Dijitali iko
Naye akazaa mtoto mwanaume,
Kubwa leo.
Naye akazaa mtoto mwanaume.
Ndio.
yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi.
Hebu ngoja. Hii ni hadithi, muda tu ndio hautoshi.
Ndio.
Ningependa tuisome kuanzia moja.
Sawa.
Hii ni hadithi. Unajua Ufunuo ni kitabu fulani kimekuja, ni kitabu pekee ambacho kimeandikwa, niseme kitabu kati ya vitabu viwili ambavyo vimeandikwa kwa ufunuo. Vyote vimeandikwa kwa kuripoti, maripota wanaripoti, wanaandika nini.
Ndio. Ndio.
Lakini hivi vimeandikwa kwa ufunuo.
Kwa ufunuo.
Kitabu cha vitabu vya Mwanzo kule, hadithi ile ya nani Mwanzo nini nini, Musa alipewa ufunuo na Mungu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Huko Yohana naye anakuja kupewa ufunuo na Mungu. Sasa hii ilikuwa hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sasa katika hizo hadithi zote za ufunuo zinaposomwa kwenye 12 ni hadithi ya Yesu kuzaliwa. Ufunuo 12 yote ni hadithi ya Yesu kuzaliwa.
Ndiyo.
Anazungumza habari ya bikira, sijui juu yake sijui kuna nyota, sijui kuna vitu gani vitu gani. Alafu anakuja hapa kwenye tano anasema mwanamke, kabla ya tano anasema mwanamke akachukua mimba. Ukifika kwenye tano anasema atakayezaa mtoto atakayechunga mataifa kwa fimbo ya chuma.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na neno linasema hapa, tumesoma sasa hivi kwamba yule mtoto alivyozaliwa tu alinyakuliwa.
Sawa.
Sijui kama nimesoma vile, nimesikia vizuri. Hebu rudia tena.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu
Mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu
Ndio.
na kwa kiti chake cha enzi.
na katika kiti chake cha enzi. Ukichukua historia hata kwenye hii movie yetu tukiangalia tu Yesu alivyozaliwa, haionyeshi hata sehemu moja kwamba alinyakuliwa. Haionyeshi hata sehemu moja Maria akilalamika kwamba Yesu amepotea. Sijui kama nimeongea sawa.
Tunakuelewa,
Tuko pamoja.
Hapa natikisa ile doctrine ya kunyakuliwa.
tuko pamoja. Ndio, ndio.
Unyakuo ni tatizo. Siku moja tutapata neema tutaongea.
Sawa kabisa.
Unyakuo ni tatizo. Lakini hapa anazungumza habari mtoto alipozaliwa alinyakuliwa. Akanyakuliwa akapelekwa juu mbinguni akaketishwa kwenye kiti chake. Position. Unajua tunaongea position. Ni mtoto mdogo amezaliwa. Maria amezaa mtoto. Anamuona pale na anamnyonyesha. Nimesema hapa Yesu ni mwanadamu. Alilia kabisa. Alafu alilia ana njaa, akapewa maziwa akanyonya. By the time anapewa maziwa ananyonya, Yesu amenyakuliwa amepelekwa mbinguni. Na Maria bado ana yule mtoto anamnyonyesha. Yuko kifuani kwake. Lakini katika ulimwengu wa roho hayupo kifuani kwake. Amenyakuliwa, amepelekwa mbinguni na ameketishwa katika kiti chake. Kwenye position.
Position.
Umeelewa?
Ndio.
Kwenye sehemu. Kwa hiyo unapoongelea, narudi kwenye nani yangu ya mwanzo nilivyoanza kwamba cheo ni position. Kristo anapozaliwa tu akiwa mtoto kabisa, mchanga, dakika ile ile alipozaliwa alinyakuliwa pale pale na akapelekwa mbinguni, akaketishwa katika kiti. Kwa hiyo wakati mwingine tusihangaike sana na hii swala kunyakuliwa, sio kumefanyaje. Ni issue nyingine. Sio issue ya ni issue nyingine. Kwa sababu kama Yesu alinyakuliwa na bado Maria akawa naye na bado akakimbia naye mpaka Misri na Yosefu na bado akarudi baadaye, lakini neno linasema alikuwa mbinguni ameketishwa. Sawa? Sasa Yesu ameketi mbinguni. Ghafla Waefeso anakuja anatuambia na sisi tumeketi mbinguni pamoja na Kristo. Kivipi? How? Waefeso wanasema manabii, walimu, wainjilisti watufundishe, watuequipu ili tufikie cheo cha utimilifu wa Kristo. Yaani maana yake unapoongelea cheo cha utimilifu wa Kristo, maana yake ni kwamba uchukuliwe, uketishwe mbinguni kwenye kiti chako cha enzi. Ambacho Waefeso anasema alitukomboa, akatuchukua, akatuketisha katika ulimwengu wa roho mbinguni. Kivipi? How? You get the point?
Yes.
Hapa tunaongea tu darasa.
Ndio.
Hakuna mafunuo.
Ndio.
Ni darasa tu la kawaida tu.
Darasa huru.
Darasa.
Tumeketi pamoja.
Ni roho.
Kwa hiyo tunapoketi pale tunazungumza lugha moja.
Tunazungumza lugha moja.
Okay.
Ukisoma huko ukisoma hapa Mwanzo kwenye 4 inapoanza Waefeso anazungumza habari ya imani kwamba kuna mahala fulani sisi sasa hivi mmezungumza kitu hicho bila kukijua. Mnatakiwa mfike Muwe na umoja wa imani, ubatizo mmoja, baba mmoja, Mungu mmoja. Yaani kanisa hilo, hicho ndio kitu ambacho imemisi. Nakumbuka sermon yangu ya kwanza kabisa nilizungumzia hicho. Kanisa kitu kilichomisi ni hicho tu, umoja wa imani. Kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana imani yake. No. Target ya Mungu anataka tufike mahala kwenye umoja wa imani. Kusiwepo na tofauti hata moja. Na umoja huu wa imani utakuja tu hapa ambapo napazungumza mimi. Kama wote tutaamini na tutajua hakika kwamba sisi tuna cheo hicho, tuna nafasi hiyo katika Mungu, kwamba sisi tuna cheo cha Kristo na tumeketishwa na Mungu mbinguni. Kivipi tumeketishwa mbinguni? Ndio hicho kitu ambacho nitajaribu kukiongea, lakini japokuwa muda unaweza usitoshe. Na tutaendelea wakati mwingine na wakati mwingine na wakati mwingine,
Sawa kabisa.
Sawa sawa.
ili tufike kwenye hicho kitu cha Waefeso anachosema, ili kuwakamilisha watakatifu, ili kuwaequip hao watu wajue kabisa. Japokuwa sasa hivi ninajivunia katika Kristo kwamba watoto wa Mungu wameanza kujua kabisa kwamba wao ni nani.
Ndio.
Wameanza kujua kabisa. Kwa hiyo ndio inakuja ile hadithi fulani imeongelewa sana, imezungumzwa sana, ya Yohana 14.
Yohana 14.
Ni hadithi ambayo inachanganya sana. Hiyo Yohana 14 inachanganya sana. Sana. Yaani kanisa linachanganyikiwa hapa. Kanisa lina miss target hapo.
Yohana 14.
Yohana 14. Vitu ambavyo aliviongea Yesu.